Barabara yetu hii ya Bonyokwa tangu awamu ya 4 ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete inafuatiliwa ili iweze kufanya nini? Kujengwa. Haijawahi kujengwa wala haijawahi kupitishwa kwenye bajeti hata siku hii. Na kama kitu hakijapita kwenye bajeti, ina maana hicho hakipo. Ni siasa kama unayoisema. Nilichokifanya mimi na viongozi wenzangu ni kuhakikisha barabara ya Bonyokwa Kinyerezi inakuwa kwenye nini? Kwenye bajeti.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo ikasomwa bungeni kwamba miongoni mwa barabara zitakazotengenezwa pamoja na barabara ya wapi? Bonyokwa. Na ndio maana mkamuona waziri amefanya nini? Amekuja. Kwa hiyo miaka iliyopita mimi pamoja na viongozi wenzangu tulikuwa tunaifuatilia, lakini tulikuwa hatujafanikiwa kuiingiza kwenye bajeti. Mwezi wa 12 ni kweli walisema wameanza, lakini jamani, mwezi wa 12 si mnajua yaliyotokea? Hamna barabara inaweza kutengenezwa, mvua inanyesha kubwa hivyo, hamna mkandarasi anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mwezi wa 12 sisi tumepata mafuriko, na wewe mwenyewe unajua, si ndio? Kwa hiyo hakuna, imeshindikana. Mwezi wa 12 wameshindwa kuanza, lakini mwezi huu ni mwezi wa kwanza, wamepita kupima au hawajapita?
Wamepita na alama wameweka, na lile daraja pale la chuma
Kwa hiyo mimi daraja la chuma,
wanasema wanaanza karibuni kujenga lile pale, watakuwa watafuta divert.
mimi nataka niwaambie, sisi tunaendelea kupanga mipango. Mwenyezi Mungu naye anaendelea kupanga mipango yake. Lakini pia tukumbuke kwamba hii mipango tunayoipanga sio ya nyumbani kwetu. Unajua mtu ukipanga mipango ya nyumbani kwako ni rahisi kuifanya. Hii ni mipango ya serikali. Kuvutana vutana ni kwingi sana. Kwa hiyo mimi niwaombe, pamoja na kwamba tumevumilia sana. Miaka yote hiyo tangia awamu ya Kikwete, hii ni awamu ya ngapi tangu Kikwete
Sema.
ya sita. Ndio imekuja kupitishwa sasa hivi. Kwa hiyo afadhali hata sasa hivi tunajua barabara inajengwa, na katika kujengwa inaanzia kwetu. Kwa hiyo mimi naomba niwahakikishie barabara hiyo itajengwa. Hii shule mimi naenda kuifuatilia. Lakini pia miradi ya DMDP naenda kuifuatilia. Na hizo barabara ambazo unazisema mimi nimeshampigia mkandarasi na nikitoka hapa nitaendelea kumpigia. Kwa hiyo lazima sisi viongozi wa chama na serikali tuwe tuna uwezo wa kujibu, sio kujibu kisiasa, tujibu ile ambayo inaonekana. Mwezi wa 12 huwezi kusema kwamba hivi watu wameshindwa kujenga, ni kwa sababu mvua imefanya nini? Imenyesha na mafuriko kama yale, hamna mtu ataleta mitambo yake, hamna mtu ataleta kifusi kwenye sehemu kama ile ili apate nini? Hasara. Haiwezi. Kwa hiyo tunasubiri. Hata sasa hivi mvua bado inaendelea kutusumbua. Kwa hiyo hata mtu anakuwa anachungulia nilete au nisilete. Ndio maana mnaona miradi mingi imesimama. Kwa hiyo hilo sio jambo la kisiasa, ni jambo la kimazingira. Jamani, tuna project hapa, tuna miradi imeshindikana kwa sababu mvua imefanya nini? Inanyesha, tunasubiri. Hilo ndio jambo la kuwajibu watu, wala usiwajibu kisiasa, ni kuambia tu ukweli. Lakini hii shule tunaenda kuifuatilia ni kwa nini imesimama. Hilo ndio naweza nikaongea.
Sasa hivi ameweka greda mwanzo wa mradi wake mpaka mwisho. Kwa hiyo wananchi wanashindwa kabisa kupita, mpaka ukifika pale Mwekela udaiveti wiki mbili.
Kupita.
Kwa hiyo sasa mi yule hausiki kwenye kata yangu, ni kata ya Kisukuru. Kwa hiyo nilikuwa naomba umpigie basi hata meneja wa TARURA ili mradi watoe yale magreda ile barabara ipate kupita vizuri.
Nimeshampigia. Nilipigiwa simu na mwananchi mmoja kuhusiana na hilo jambo na nilishampigia mkandarasi. Alichoniambia ni kwamba ameziba pale ili aanze kuweka lami. Akashindwa kuweka lami kwa sababu ya mvua. Lakini nikamwambia afungue ile barabara. Na mimi nikitoka hapa sasa hivi nitapita hapo niangalie kama imefunguliwa.
Yeah, pite uone. Bado hawajafungua.
Hajafungua. Niangalie kama imefunguliwa.
Bado hawajafungua.
Kwa hiyo basi nitampigia simu tena. Kwa hiyo ndicho alichoniambia. Lakini pia na huyu mwingine nimeona naye kaweka kifusi, hajasambaza kifusi hii barabara inayokuja huku.
Huyo ameshindwa kwa sababu ya mvua.
Ameshindwa kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo pia na yenyewe nitafuatilia.
Naitwa Mzamiru Hamza Dauda, ni mjumbe wa kamati ya siasa. Yaani imefikia hatua sasa siasa imetawala kwenye vichwa vyetu. Hususan acha nianzie kwenye hii barabara ya nani ya Kisukuru. Ile barabara ya Kisukuru sisi tunapata mtihani mingi kwa sababu kipande kikubwa kipo kata ya Bonyokwa, yani kipo maeneo ya Bonyokwa huku.
Kisukuru.
Yaani unaonekana wananchi ambao hawajui mipaka anajua ni Bonyokwa.
Lakini wanajua ipo Bonyokwa.
Kwa hiyo yani tunapata majibu na maswali Mengi kuhusu ile barabara. Kwa hiyo mimi pale imekuwa ni siasa. Kama ikiwezekana sisi wananchi tupate jambo la kuwajibu, kwa sababu kuna vingi vinaongeleka baadaye vinayeyuka, tunashinda hata kuwajibu. Juzi amekuja waziri kuhusu hii barabara hii. Ilionekana mwezi wa 12 yanaanza kujengwa madaraja. Huku sisi tunaulizwa, na si kwa sababu tulishakunywa maji ya bendera ya Chama cha Mapinduzi, inabidi uandae njia ya kufanyaje ya kujibu yale maswali tunayoulizwa na wananchi. Tukitoka huko tukija kwenye hii shule hii, mimi nilikuwa naambia wenzangu, hii mimi mara ya mwisho ukanyaga hapa siji tena. Kwa sababu tumekuja na meya, tumekuja na mkuu wa mkoa, tumekuja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Yani manake ufuatilizi, yani unafikia hatua unakuwa yani haupo. Shule yetu, shule mfano ya Tabata ile walianza shule moja imeisha, kuna nyingine imeamshwa inakaribia kuisha kabla yeye haijafikia sehemu yoyote. Sasa ifikia hatua wewe kama mwenye ridhaa na mheshimiwa diwani, ifikia hatua na nyinyi muwe na sauti kubwa kule. Sisi huku tunapata mtihani mkubwa kujibu.
Sawa, sawa.
Yani siasa tuipumzishe kidogo.
Sawa.
Swala la mradi wa Bonyokwa Sekondari kwa maana ujenzi wa ghorofa kimsingi unasuasua. Unasuasua. Tokea pale mwezi wa 10 walikuwa wakija site, lakini mwezi wa 11 hatukuona site mpaka dakika hii. Kwa hiyo mradi unasuasua, haupo katika maendeleo mazuri.
Tumepata jengo hili ambalo linajengwa hapo, japo tunajua linajengwa kusuasua, lakini tunafahamu changamoto hizi za ujenzi zimekuwa zikisuasua, lakini ujenzi umeshaanza na unaendelea. Lakini kama tulivyosikia mbunge hapa ametuahidi kuwa ataenda kufuatilia ili kuona hii hatua ambayo ipo iweze kumalizika kwa wakati. Lakini kitu cha pili, tumshukuru mheshimiwa mbunge pamoja na diwani kwa hatua ya barabara. Ni kweli barabara yetu hii ya Kimara Bonyokwa kama nilivyosema ni ya muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10 ilikuwa inapiganiwa, lakini safari hii imeingia kwenye mchakato wa ujenzi. Na kama imeingia kwenye mchakato wa ujenzi, maana tunapozungumzia sasa alama zimeshawekwa tayari. Kwa hiyo sio muda mrefu barabara inaenda kujengwa. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi kuwa haya mambo yapo na yako tayari,